Tumepewa dhamana tufanye hii kazi. Sasa kuna ule msemo unasema chezea mshahara usichezee kazi. Si mnaofahamu? Hiyo kazi umeipata, na maana mshahara huo utaupata tayari, ni haki yako utaipata. Weka sasa kipaumbele cha kazi mbele. Tuweke kipaumbele cha kazi mbele kwa sababu haki yako ya msingi itapatikana tu kulingana na nini? Na vile ambavyo serikali imepanga. Inawezekana kabisa pesa atakayopewa ikawa ni ndogo kulinganisha na kazi ambayo utaifanya. Lakini weka uzalendo mbele. Hata kama hutaridhika kwa sababu umeshaingia humu, niwaombe sana tusimamie hii kazi, tufanye kazi kwa uadilifu na tuzidi kuaminiwa kama ambavyo serikali imetuamini. Tumeelewana wanasema? Chezea mshahara usichezee kazi, kwa sababu ukichezea kazi ukaikosa hata mshahara na wenyewe unapotea automatic. Naomba tufanye kazi kwa uadilifu, tufanye kazi kwa kujituma ili tuweze kufanikisha zoezi letu la sensa. Tuweze kuhesabu huyo unayemwambia pamoja na wewe mwenyewe uweze kuhesabiwa. Si ndio? Twende kihivyo. Tutakachokiingiza kwenye hivi vishikwambi ni siri ya serikali. Hichi kifaa ulichopewa ni mali ya serikali. Kwa hiyo kwanza tunza kifaa chenyewe. Sitakuelewa unatoka hapa na kukuta umekaa pale bao umeandika namba 4 na totozi wanakuja tu kwa sababu umeshika kitu cha gharama. Kwa sababu huwezi kununua hiki kama huna pesa. Kwa hiyo tayari mtu anaamini kwamba huyu jamaa pesa anayo au huyu dada pesa anayo, ngoja sasa nianze kujipeleka peleka. Na wewe ndio uko tu unajiselfie pale na kishikwambi cha watu. Na unaposti picha. Naomba msitumie vinginevyo vishikwambi. Tutumie kwa malengo ambayo yametufanya tupate hivi vifaa. Tuvitunze, tutumie kwa malengo ambayo tumepewa tuvitumie. Na siri mtakazoziweka humo, mtakazozipewa zibaki kuwa siri zenu na serikali, si vinginevyo. Kwa hata ukimkuta mtu ana kasoro aina gani, ana ugonjwa wa aina yoyote ile, niwaombe sana, fanya kazi iliyokupeleka, ishia hapo hapo. Tunaelewana wana mafunzo? Hayo ndio maadili ya serikali. Na tukisema na maadili ni pamoja na hiyo, pamoja na kutunza siri. Kilichoko huku ni cha kwako wewe na yule ambaye alikupa hiyo kazi. Usio kashia na mtu mwingine ukaanza kuziposti zile taarifa ambazo umezikusanya. Utakuwa umekiuka maadili ambayo unatakiwa kuyatunza.
Siku ya sensa ni tarehe 23. Wanafunzi hawa au wanasemina hawa unaona mbele yako ni kati ya wanasemina ambao waliomba wakachaguliwa. Ina maana kwamba wamepata nafasi na fursa katika kutumikia nchi hii katika kipindi cha siku isiyopungua mwezi mmoja kwa ajili ya kuhitimisha zoezi la sensa. Lakini pia wametoka katika watu wengi ambao waliomba. Kwa hiyo hawa ndio wameonekana wanakidhi vigezo kwa ajili ya kusimamia swala hili. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sensa yetu ya mwaka huu ni ya kidigitali. Ndio maana serikali imeshaleta tayari vishikwambi ambao kwa lugha nyingine wanaita tablet. Ndio maana imetumia mafunzo kwa muda mrefu takriban siku 18 ili wanasemina hawa waweze kutumia vizuri hivi vyombo, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, ili kuweza kukidhi matakwa ya kidunia na matakwa ya taifa kwa ujumla. Ni kwamba vyombo hivi ambavyo wamepewa ndivyo ambavyo ni vya thamani sana. Naamini kwamba wanasemina hawa ni waadilifu, watazitunza vizuri, kwa sababu vyombo hivi ni vya thamani, ni vya bei ghali. Kwa hiyo naamini kwamba matumizi yake wataendelea kufundishwa na watazitumia vizuri na watazitunza ili ziweze kufikia lengo ambalo ni tarajiwa.
Kwamba hawa vijana, unaona wengi ni vijana,
Ndio.
kwa jinsi ambavyo nimekaa nao siku ya tano leo, nimeisha mchunguza kila mmoja. Usitegemee kwamba kuna mmoja hata mmoja atakayebeba bango kusema tunataka haki zetu. Umesisitiza maadili na ndio kitu cha kwanza, lakini pia nipende kushukuru kwamba umetutumia wakufunzi ambao ni sahihi kabisa. Kwa samara yako uliyoisema ndio maneno tunayotembea nayo, na nikuahidi kwamba tutakwenda kufanya kazi kadri Mungu atakavyotuwezesha na jinsi tunavyotakiwa kufanya kazi.